Usiai. Umenishtua.
Vipi?
Nilikuwa nakutafuta kote upo.
Kwa leo umeamua kuniletea hivi bisibisi sijui nini?
Unakula kama unapungua nini?
Sasa vitu makusudi kabisa wewe unasema kwa unashiba na vijuisi.
Ndio tunafanya diet.
Dati mtoto wa kiume anafanyaga dati na.
Wanafanya nako diet kwani ndio maana wanapata six pack.
Six pack mimi za nini? Sasa sikia. Jioni ukipika chakula kidogo unakula peke yako.
Tapika hata tambi.
Tabi tena. Yaani mchana umelisha mabisibisi ya usiku toka kitanda.
Ndio nikupigeni ugali.
Ugali ndio kitu ambacho mtu anakula na shiba.
Ndio.
Alafu mtu ndogo kupenda vitu vya ajabu ajabu ndio maana hivi watu wengine hatulifuki yani. Babe. Mbona uli?
Yeah. Alafu nataka Jumatano tutoke. I wish. Why you?
Alishachelewa kutumana si wako. Wakati wa kula unatakiwa kushughulika na mambo mengine. Achana na simu, hebu tule.
Au chakula au mtu asili saa kula.
Ila unakula, sio kwa yako.
Ndio maana nanenepa.
Ndio maana mimi najiona nakonda kumbe unakula nafsi yangu. Kama kuna tatizo.
Hamna. Baadaye bana. Malizia hapo kula. Bimbia.
Unaenda wapi sasa?
Narudi.
Wapi?
Narudi bana sasa hivi.
Na simu mwachana.
Ah. Narudi sasa hivi nakwambia, siendi mbali.
Na nasema anza chakula. Na uchelewa kurudi hivyo hivyo. Hakuna ameangalia.
Ehe. Okay. Ninapokupigia simu muda wote unipokelee, tatizo nini?
Simu ilikuwa chaji.
Chaji muda wote, simu chaji muda wote. Unapiga mara ngapi?
Oh. Simu ilikuwa chaji, elewa hivyo.
Kwa hiyo mimi nakuongelesha unaingia ndani, si ndio? Nakuongelesha unaingia ndani. Ndio unaonyesha dharau ama? Ndio unaonyesha dharau?
Amna.
Okay. Hiki nini?
Ah.
Hiki nini?
Unajua
Kwa hiyo ninapokupigia simu muda wote upokee, ndio uchafu wako unaofanya, si ndio?
amna Leila. Kwa kwamba simu ilikuwa chaji.
Sasa ninapokuambia kuanzia sasa ninapoongea, huyo mwenye usidiria ndio mtafute. Achana na mimi, usinijue.
No, please.
Nimemaliza.
Leila.
Niache.
Leila.
Niache. Niache, nimesema niache.
Haya maswala ni ya kuongea, tunaongea tuelewane please.
Niache.